Ulifanywa impeachment, kiti ambacho ulikuwa nacho ni kiti ambacho kilikuwa karibu sana uwe baba wa taifa hili, uwe kiongozi wa taifa hili, uwe rais wa taifa hili. Na haiwezekani ndugu zangu, mtu akifika kiwango kama hicho anarudi nyuma kuwaweka watu vikundi vikundi, kikabila kikabila, alafu aanze kuzungumza kama mambo ni ukabila. Mambo ya pombe ipiganwe naye na kila mtu, hasa serikali. Na mjiulize nyinyi serikali, kwa nini mmeshindwa hii mambo ya pombe? Mambo ya pombe nataka kusema wazi hapa, hakuna pesa inapika pombe alafu inapelekewa rais kule juu. Hakuna, hiyo ni kumwongezea mambo mengine ya uchafu. Tunaanza mambo ya sasa kutoka ndani ya siasa ambayo ni siasa safi, tunaingia katika siasa chafu ya kusingizania mambo, na haya mambo ya kusingizania saa ingine huenda ikaleta mambo mabaya sana kitaifa. Serikali ijiulize, wenye kuinda pombe ni nani? Ndio washike wenye kupika pombe. Wa kwanza ni sub chief, wa pili ni chief, yule mwingine ni inspector wa polisi na askari wake pahali popote pombe inapikwa. Mnataka muangalie mjue kama hawa wamekuwa maagency. Ati hii pombe ikipikwa kuna kitu atapelekewa jioni. Kuna kitu ambacho ni chao katika utengenezaji wa hiyo pombe. Na ni kitu kizuri kwa sababu watengenezaji ni wengi. Haya mambo serikali isipochunguza ijue kwamba wameshindwa kumaliza mambo ya pombe, kwa sababu wenye pombe na wenye kumaliza pombe wameingia na kampuni, wanagawana pesa. Hilo ndilo jambo ambalo linamaliza hii mambo ya pombe Kenya. Lakini si useme kiongozi yule au kiongozi yule anaingiza kumaliza kabila fulani mambo ya pombe. Kama hamkumbuki hata miaka ya zamani, wakati Mount Kenya, hata kabla Ruto hajaingia, Uhuru hajaingia, ulikuwa ni karibu Kibaki aingie, na wakati Kibaki aliingia, miaka ikaingia ndani. Watu huko walikuwa nalala nje, wamekunywa pombe, wengine wako uchi, karangadha, pombe ilikuwa inaitwa hivyo. Kwa hivyo mambo ya pombe tusiichezee kuileta kisiasa, tuilete tujue vile tutaimaliza kwa heshima ya watoto wetu, kwa heshima ya taifa hili. Kwa hivyo mimi naomba, kuna mengi mimi naweza kusema na sitaki kusema sana leo kwa sababu ni wakati wa Krismasi. Ni wakati mimi nataka niwatakie ninyi wote ambao mmeniita wanahabari Krismasi njema yenye baraka na mwaka mpya mwenye baraka na kufaulu kwenu ninyi na Wakenya ambao wamenisikiza siku ya leo. Lakini mimi nataka kusema nimeshutumu yale yote yaliyosemwa katika kanisa lile. Haya yote ni mambo inaweza kuchochea vibaya Kenya na tutakataa. Mount Kenya pana Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua na kwingine, ni hapa makaunti 4 au 5. Lakini Mount Kenya imesambaza Kenya mzima. Mkiangalia wingi wetu katika Rift Valley, watu wa Mount Kenya, we are nearly 3 million people and we are still growing. Tunazaa, tutazidisha. We are many in other areas na tunazidika. Kwa hivyo Mount Kenya, mnaposema Mount Kenya, msione Mount Kenya tu kwa Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Kiambu na Murang'a. Hapana, oneni Mount Kenya kwa wingi na kwa kuenea kuliko pale mnaishi hapo. Kwa hivyo wakati mnasema mambo kama yale ya kugonganisha watu, mjue ya kwamba siasa aina hiyo imepitwa na wakati. Sitaki kusema mengi, kwa hiyo kuna yale yote wamesema, lakini sitaki kutangaza hiyo yote, lakini nataka kusema nashutumu kabisa mazungumzo ya Bwana Gachagua. Ninakuheshimu Gachagua, wewe ni mwanasiasa, unajaribu kujipigania, unapigania haki, lakini kumbuka ulikaa miaka 2 bila kupigania haki yoyote. Lakini siku zako za mwisho, wakati mmegongana huko UDA yenu, kwa sababu UDA yenu ndio ileta hii maneno yote, mkakosana.
Ndio ulianza kuonekana ati wewe ni mwana kutetea haki. Haki gani? Na wewe haki ni kwa sababu umenyimwa haki yako. Kusema ya kwamba mlichaguliwa pamoja na rais, tunakubali. Mlichaguliwa pamoja na rais, muwe na haki pamoja na rais. Lakini aliyekutoa nyumbani uje usimame na yeye ni nani? Si ni Ruto? Si Ruto ndiye aliyekuteua kama vile msichana ateuliwa na kijana aolewe? Mlikuwa mmeelewana vizuri, mlikuwa mmejuana vizuri, mpaka harusi yenu ikaenda kiwango, kisha ikazoroteka. Na ni lazima waambie Wakenya, kama we ni kitu ulinunua kwa Ruto au ni kitu ulipewa kwa sababu ulionekana unaweza, wewe utuambie hesabu gani mlifanya hapo katikati. Nataka kusema rais alipewa pesa ndio akuchukue, hiyo sitaki kusingizia, lakini nasema hii vita yenu ilianguka mara moja, ikaingia mara moja na ikiwa ya kumaliza mara moja. Hii ni kuonyesha kuna kitu ulikuwa labda unamlipisha kama deni, na yeye kuna kitu labda alikuwa anakulipisha kama deni, mkakosana kwa deni yenu, mkakiingiza kitaifa, kama vile unajaribu kuingiza pombe kitaifa. Pombe imehatarisha, na kila mmoja wetu wa makabila yote, wa nani au nani, tunataka kupigana na hii pombe. Mpaka wa sasa inaangamiza watu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie hii mambo ya pombe Kenya ikwishe. Asante sana waandishi wa habari, muwe na sikukuu njema, na wale ambao wanatusikiza hapa na pale Kenya kwa jumla, muwe na baraka ya Krismasi na mwaka mpya ulio na baraka na mwaka wa kutubadilishia yale yote tunaona. Asante.